The Prime Minister must know that Capitol Hill will not be the capital corruption of this country.
Tutirarega na ti mabitia maitu, minji irari riko no irathata.
Everybody who steals, kila mtu ambaye anaenda kuiba mali ya raia, misappropriation of public funds, wanaenda kusafishwa Capitol Hill. Hiyo capital corruption itakuja siku moja, tutaifunga na Mungu hajakufa bado, tunaomba siku yetu itafika.
Riu minji yakithatira riko ĩ to guteng'ura turabĩtĩirie ba mabĩtia ma andũ mekũ twĩte minji ĩrathatire ĩ riko twakĩrĩrie miaka 2.5 ĩrarega kũbĩa matigaturie.
Hawa watu wa Kirinyaga wananituma na wanasema wasikizwe na wasikizwe vizuri kwamba hiyo kesi ya governor wa Kirinyaga about misappropriation of funds of Kirinyaga County isifanywe na watu ambao ni watu 11 select committee ambao watapewa milioni moja moja ama mbili mbili, alafu kutoka hapo pesa ya Kirinyaga ipotee na ukweli na haki ya Kirinyaga ipotee. Tunataka ifanywe na 67 senators in the Senate. And this is not, we are not asking, but we are actually demanding as the people of Kirinyaga. Nĩ tiguori turoria, nĩ kuga turuga ta andũ ma Kirinyaga arĩa mene Kirinyaga.
Na nimwambie former prime minister, tunaelewa alikuja kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakakubatiana. Asifikiri kama wamekubatiana Uhuru Kenyatta ati itakuwa sasa ndiye atakuwa anachunga wizi. Wizi ya Kirinyaga hatutakubali. Yeye mwenyewe serikali iliyopita alisema Waiguru ni mwizi na akatoka devolution. Kwani Waiguru amemuosha na maji gani? Sasa prime minister anashinda na Waiguru akipelekewa pesa, ndivyo ati Waiguru asibaduliwe, hata yeye ashindwe.
And if he is just and he has fought for the democracy of this country, Raila Odinga do not agree to be used. Usikubali kutumika kuharibu mali ya raia ambao wanalipa kodi Kenya hii. We are tax-paying Kenyans and we want justice.
Matua aria MCA ma Kirinyaga maratuire, timo MCA maratuire, andu aya nimo mararirie.
You must not bring such kind of corruption. Na hiyo maneno ya kusema watu 11 wakafanya kesi ya mabilioni ya pesa ambayo imepotea hapa Kirinyaga. Tunataka Senate mzima isimame na wasimame na haki zao na wasikuwe intimidated na wasiambiwe kitu ati kutoka kwa executive. I am saying I know the legislature is an independent arm of the government and they must behave as such. Kwa hivyo mimi leo sitaongea mengi.
Nchi hii inahitaji wanabii, na wanabii tunahitaji si wanabii wa uongo. Tunahitaji wanabii wanajua kusoma Biblia, wanajua matakwa ya Mungu. Tutimize yale Mungu amesema, tusiingie kwa vitu havieleweki. Sisi hatuna shida na serikali. Serikali hii ni yetu sisi wote, na tuseme tunajua serikali inahitaji maombi, na hii maombi tunaombea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto wapate kuendesha nchi hii mpaka 2022. Ikifika hapo pengine tufikirie tusukume na Mheshimiwa William Ruto. Tuko pamoja.